Kwa majina anaitwa Cleophas Elias Sanjo, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 kozi ya biashara upande wa uhasibu. Haleluya. Kwa hiyo ukiniona mimi hujua nakutana mambo ya biashara, mambo ya keshi. Haleluya. Basi bila kupoteza muda tutajifunza namna ya kufanikiwa katika eneo la kifedha. Namna ya kufanikiwa katika eneo la kifedha. Kama Wakristo tuliokoka tunahitaji kuwa na fedha. Amina. Ya, unahitaji kuwa na money, cash. Mithali 8 mstari wa 18. Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Haleluya. Kwa utajiri na heshima ziko kwa Mungu. Mara nyingi mtu yote anayekuwa na fedha anakuwa na heshima. Haleluya. Hata kama anafanyaga mabaya, lakini ile fedha inamtafutia kibali. Je, si zaidi yako ambayo una Mungu afu ukawa na fedha ni mara mbili zaidi. Haleluya. Haleluya. Kila Mkristo aliyeokoka kuna muda anamwomba Mungu amwepushe na roho ya umaskini. Kwa maana nyingine, Mungu amrithishe utajiri wake, amrithishe baraka zake. Walokole tumekuwa tukifocus sana kumsihi Bwana atusaidie, lakini tunasahau kutumia principle za kibinadamu ili tuweze kufanikiwa katika eneo la kifedha. Kabla yote, kuna watu wanaamini kwamba ukiwa na fedha huwezi kumtumikia Mungu. Au wengine wanasema kwamba hiyo ni imani potofu, sawasawa na watu wanaosema mtu akifanikiwa ametoa kafara, au mtu akiwa na hela nyingi ametoa kafara. Hiyo ni imani potofu. Kwa kabla sijakuletea zile principle, nataka nikwambie kwamba inawezekana kabisa ukamtumikia Mungu kwa viwango vya hali ya juu sana na ukiwa na fedha. Haleluya. Kuna wakati nilikaa engo moja na Roho Mtakatifu akaniambia ni wakati wa kuwa na upako mkubwa sana na ni wakati wa kuwa na hela nyingi sana. Kiasi kwamba akimtaja Cleophas, Mungu, ufalme wa Mungu na fedha ipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo nayo iwe kwako, kama kiwango kile unachomtafuta Mungu ufanikiwe pia kwenye eneo lako la kifedha. Haleluya. Kwa wakati huu tulio nao sasa ni wakati wa Kristo kuwa na upako na huku mfukoni kumejaa. Si wakati wa kuwa na upako tu tunatoa pepo afu baada ya hapo tunaanza kuomba sadaka. Yaani yule ambaye unamwambia aache dhambi, baada ya hapo unaanza kumwomba fedha. Hiyo haileti maana nzuri kwa Mungu. Kama Mungu wetu ni tajiri, Mungu wetu ana kila kitu, maana yake ni wakati wa kwetu sisi kutembea na Roho Mtakatifu, ni wakati wa kutembea na fedha. Maana yake Roho Mtakatifu akishakuwa kwako na akishakuwa na zile fedha atazicontrol. Haleluya. Wala hutamtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo nakutengenezea kiu ya kuwa na fedha nyingi kwenye maisha yako. Kuwa na fedha nyingi sio kufanikiwa kwenye eneo la kifedha. Kuwa na fedha nyingi, haijalishi ni mamilioni 3 kwenye account, sio kufanikiwa kwenye eneo la kifedha. Ninapozungumzia kufanikiwa kwenye eneo la kifedha, maana yake kuwa na mpangilio thabiti wa pesa inayoingia kwako. Maana yake matumizi kwenye eneo la kifedha. Kabla sijakupa principles za kufanikiwa kwenye eneo la kifedha, amini kwamba kuwa na fedha sio dhambi. Haleluya. Watu wengi tunapata pesa, changamoto inakuja namna ya kutumia hizo fedha. Ndio changamoto inakuja kwenye maisha yetu, hasa jamii ya watu waliookoka. Namna ya kutumia fedha imekuwa ni changamoto. Sasa ninapozungumzia namna ya kutumia fedha, nazungumza kwenye swala zima la budget. Haleluya. Namna sasa hapa utaandika namna ya kupanga budget binafsi. Pale nilikuwa natoa introduction, hapa ninaanza sasa namna ya kupanga budget binafsi. Unapozungumzia budget ni mchakato wa kuunda mpango wa kutumia pesa zako. Budget ni mchakato wa kuunda mpango wa kutumia pesa zako, au budget ni kusawazisha gharama ya matumizi na kipato chako, kwa kiasi kwamba kuna kipato kinaingia na kuna matumizi pia yanatakiwa yatokee. Haleluya. Kwa maana tunapopanga budget binafsi, maana yake una balance kati ya inflow na outflow. Watu wengi sana wamekuwa maskini kwa kushindwa kuwa na mpangilio maalum wa fedha wanazozipata. Ukiwa unapata pesa nyingi lakini mpangilio wako haujakaa vizuri, unakuwa maskini.
Ndio maana unaweza ukashangaa mara nyingi tunapata loan board, tunapata boom. Shangaa baada ya wiki 3 tu mtu hela inaisha. Afu anaingia tena madeni, anaingia debt. Kwa unakuta changamoto inakuja wapi? Sio kwamba hajapata fedha. Changamoto inakuja namna ya kutumia fedha. Au mfano naweza kukupa 100,000 ukaenda Mwanjelwa mjini, afu kurudi unakaa unajiuliza hii hela imeishaishaje? Imeishaishaje? Maana yake umetembea bila bajeti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna formula ambayo pia nilikuwa nimekaa kidogo nikaiangalia. Formula inaitwa 20 stroke 30 stroke na 50. 20%, 30% stroke na asilimia 50. Andika hivyo. Kishamaliza kuandika, hiyo ndio formula ambayo tutakuwa tunadili nayo katika eneo zima la kupanga bajeti. Kuna aina mbili za gharama, aina ya matumizi. Kuna kitu kimoja tunaita fixed expense na variable expense. Unapozungumzia fixed expense ni yale matumizi ya lazima ambayo hauyaepuki, lakini variable expense yana change, unaweza ukatumia au usitumie. Haleluya. Sasa katika hiyo asilimia 20, 30 na 50 utaigawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni malengo ya kifedha ya muda mrefu. Andika namba 1, malengo ya kifedha ya muda mrefu. Na namba 2, malengo ya kifedha ya muda mfupi. Na namba 3 ni gharama za kuishi. Haleluya. Basi tunaanza na malengo ya kifedha ya muda mrefu. Nimesahau calculator bahati mbaya, lakini naamini yote yako vizuri. Haleluya. Nimechukulia mfano, labda mimi naitwa Cleophas. Nimechukua labda nimepata shilingi 500,000. Ninaingiza kwenye ile formula ya asilimia 20, 30 na 50. Katika kiwango cha chini tunaanza na asilimia 20, asilimia 20, 20% ya mapato yako hakikisha unaweka pembeni kwa ajili ya kuboresha na kuongeza kipato chako. Manake ni long term investment, malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu asilimia 20. Nikichukua 500,000 nikazidisha na 20% napata shilingi ngapi? 100,000. Kwa hiyo 100,000 itakaa kwenye long term investment. Haleluya. Manake ninapozungumzia kwenye long term investment, hiyo 100,000 manake kwenye 500,000 itakuwa imebaki 400,000. Hiyo 100,000 unaweza kuinvest kwenye asset. For instance, ninapozungumzia asset kama land, stocks au business, ili kusudi endelee kufanya circulation ya fedha. Kwa hiyo mara nyingi unapozungumzia kwenye eneo la kusave, sio kuacha hela benki. Kiuhasibu unaweza kukuta mimi kwenye benki niko bankrupt, nazungumzia kwamba niko zero, niko empty, lakini kuna eneo linazalisha fedha. Kwa hiyo kwenye eneo la kufanya saving, ninakushauri usiache hela benki, itakuwa inakatwa kwa kila mwezi. Maanake kuna kadi za benki CRDB mara nyingi zinakatwa 1,200 kwa kila mwezi, unakuta inakatwa, lakini ukiinvest maanake hapo umesave. Mfano unaweza ukaitenga kama niko first year au second year, nimepata hii formula nikawa natenga hiyo 100,000, nikaweka tu vision kwamba kufikia mwaka wa 3 niwe nimenunua kiwanja. Inawezekana. Haleluya. Maana yake nitakuwa napata 500,000 kwa kila boom, nitatoa 100,000, nitaifix kwenye eneo la nini, la kuweka kwenye ile vision ya kiwanja au kwenye vision ya kitu fulani. Au unaweza ukanunua hata mifugo, hapo tayari umeinvest. Baada ya muda fulani itakuingizia return. Kwenye biashara tunazungumza kwamba kiwanja ukinunua leo 800,000, baada ya miaka 3 utauza milioni 6. Manake asset ya aina ya land ina tabia ya ku-increase thamani yake, iko valuable. Kiwango cha asilimia 30. Kiwango cha asilimia 30 hapa tunazungumza, tunasema kwamba ni malengo ya kifedha ya muda mfupi, ni short term investment. Maana yake kwenye asilimia 30 nilivyokuwa nimekaa kidogo nikatafakari nikazigawanya, Kama Wakristo tukiwa hapa hapa tunatoa zaka kwenye fedha inayoingia. Manake mimi nilipopigia mahesabu sijachukulia kama vile boom, nimechukulia kama vile mshahara wa kwako unaingia kama kiasi cha 500,000 kwa kila mwezi. Kwa 30% nimegawanya kwa asilimia 10% ni zaka, manake unatoa kwa Mungu. 5% ni sadaka. 10% imeingia kwenye short term investment in general, manake ni zile expenses za muda mfupi. For instance, unahitaji kusafiri, unahitaji kwenda sehemu fulani, utatumia kwenye hicho 10%. Na 5% ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Manake kwenye kila kipato kinachoingia unahitaji pia wasaidie watu. Haleluya. Mtu mmoja ashawahi kuniambia kwamba ukitaka utoe upate fedha, jitahidi kutoa fedha. Haleluya. Katika kipato chako cha 10% kiweke kwa ajili ya muda mfupi, kwa ajili ya kazi zako binafsi, mfano kusafiri, event au kulipa labda elimu fulani. Kwa mfano kuna event za biashara, unatumia hiyo hela 10% unaingia pale. Kwenye 500,000 30% inakuwa shilingi ngapi? 150,000. Afu ukitoa hapo zaka 10 ya Mungu inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa 50,000. Si ndio hivyo? 5% sadaka inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa 25,000. Okay. Na 10% nyingine inakuwa 50,000. Haleluya. Kwa maana yake ukija kuzicombine zote inakuletea 150,000. Amina. Tuko vizuri kwenye haya mahesabu? Yeah. Maana yake unapokuwa unatoa zaka kwenye kila fedha inayoingia kwenye maisha yako ni ulinzi kwa Mungu. Malaki 3:10. Kuna faida kubwa katika kutoa zaka. Yaani kama zaka ulikuwa unaichukulia kama kitu cha kawaida sana, ndio maana kuna wakati Mungu anaachilia uchumi wako unashikiliwa. Lakini ukijifunza kutoa zaka kwa kumaanisha, utaona tu unakuwa katika viwango vyako vya uchumi. Na 5% ya sadaka, usiende kwa Mungu mikono mitupu, jifunze kumtolea Mungu sadaka. Kwenye kwa mfano 25,000, labda nikasema kwa kila Jumapili nitakuwa natoa 5,000 kama sadaka kwa Mungu, bado hela itabaki nyingi. Haleluya. 50% ambayo ni ya mwisho, kundi la tatu, ni gharama za kuishi kwenye kipato chako cha 50% kwa ajili ya vitu vya msingi. Mfano mmoja nipigie hesabu 50% maana yake ni 250,000. Amina. Ya. Kwa hiyo kwenye ile 250,000 nitaigawanya labda kwenye eneo la kodi, labda kwenye eneo la bili, kwenye eneo la chakula, kwenye eneo la afya. Kwa hiyo 250,000 kwa mwezi itakutosha kuishi vizuri na hautaenda kukopa sehemu yoyote. Kwa kama hiyo 50% ushai calculate pale, jifunze hizo fedha kuziweka sehemu zao husika. Usiziache benki unasema kwamba atafanya hivi na hivi. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye eneo la kuwasaidia watu hiyo 5%, kama 5% kuwasaidia watu ikishaisha, usiende kuchukua labda kwenye eneo la saving au kwenye eneo la investment uwasaidie watu. Hapana. Kwenye eneo la uhasibu hatuko hivyo. Ikiisha, hata kama una 700,000 ziko kwenye investment, hizo ni za investment tu. Haleluya. Wala Mungu hautamtenda dhambi. Maana yake tayari wewe umeshaingia contract na Mungu kwamba 5% ya kila fedha itakayoingia kwangu nitawasaidia watu. Na tayari umeshasaidia watu, umeshatimiza kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia inflow ikizidi ikiwa ndogo kuliko outflow, hapo tunasema ni deficit. Yaani wewe ni maskini. Kama kiwango chako cha kuingiza fedha, labda ninaingiza 200,000, matumizi yangu yamekuwa 350,000, mimi ni maskini. Lakini inflow ikiwa kubwa kuliko outflow, tunaita surplus. Wewe ni tajiri. Haleluya. Sasa Mungu anatamani tuishi kwenye hii eneo la surplus. Ukikuta inflow iko sawasawa na outflow, uko kwenye balance, uko kwenye normal, au increase au upungui. Hata kama umezidiwa namna gani, jitahidi basi uishie kwenye stability hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elimu itakusaidia sana namna ya kutumia fedha, na hisi kuingiza kwenye hiyo eneo, kwenye bajeti zako, kila kitu. Labda nimepata 10,000, ingiza kwenye formula. Nimepata 5,000, ingiza kwenye formula.
Sio lazima tu upate 500,000 au usubiri upate 700,000 ndio utumie formula. Anza kidogo kidogo hapo ulipo. Kwenye eneo la biashara tunasema kwamba ukishindwa kumanage biashara ndogo uliyo nayo, hata Mungu akikubariki biashara kubwa kiasi gani hautaweza kuimanage. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka upate fedha, kuwa na fedha. Ukitaka upate fedha, toa fedha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema ni wakati wa walokole au Wakristo kuwa na fedha. Tumtumikie Mungu kwa viwango. Tunene kwa lugha, afu huku mfukoni wallet zimejaa. Haleluya. Naomba hiyo neema iwe kwenu katika jina la Yesu. Basi nakaribisha maswali kwa watu wanne. Kama mtu ana swali, maana muda wangu bado kidogo. Watu wanne. Usiogope kuuliza swali. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa naomba kuuliza, umetupatia namna nzuri ya kufanya calculations za namna tunaweza tuka spend namna tunaipata, lakini huwa napata changamoto sehemu moja. Okay, let's say umeshafanya calculations zako hizo, na kama ni ile ya kutoa kusaidia mtu umeshasaidia, and then you have some money for investment, and then let's say your friend comes in your house, alafu amekuja na shida ambayo sio ya kuvumilika, sio, unaelewa? Yani labda amekumbwa na kitu ambacho kwa kweli hakivumiliki, yani hakisaidiki, alafu umetuambia kwamba ukishatoa basi umemaliza sehemu yako. Okay, think about this, labda tunaingia wiki kesho, mtu bado hana UE namba na nini vitu kama hivi, si ndio?
Yes.
Alafu una hela kwa ajili ya investment, lakini unapaswa kumsaidia. Like, do you have
Nishakuelewa. Amina. Pigieni makofi. Haleluya. Mtu mwingine mwenye swali, hebu anyoshe mikono. Nahitaji watu wanne wenye maswali. Watu wanne wenye maswali. Wako wawili tu. Nikifunga muda wa maswali mtu asinyoshe tena mkono. Nahitaji watu wanne. Wameisha? Mabinti hakuna? Haleluya. Aliye na swali, fursa ya mwisho. Amen. Wako watu wawili, watatu. Basi nilikuwa nimekuja na zawadi kwa watu watakaouliza maswali. Chea, karibu wape zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Na maswali mawili, la kwanza linafanana la Lukumei.
Tulia.
Bwana Yesu asifiwe. Ambao inafanana na Lukumei hapo, umezungumza kuhusu kusaidia watu ukatoa 5%. Sasa hapo ulivyokuwa unamaanisha kusaidia watu, sasa tunajua kuna lugha nyepesi inasema wategemezi, kila mtu ana wategemezi, na pia au tunamaanisha internal na kuna external. Sasa wengine wanakuta kwenye loop yake tu ya wategemezi wa ndani, yani ndugu, yani watu wa karibu ambao lazima wasaidie, inavuka 5%. Mtu kama huyo atafanyaje? Asaidie tu ndugu, asaidie wengine. Alafu kitu cha pili, kwenye mpangilio wako sijaona emergency. Sijui emergency unaconsiderje kwenye huo mpangilio wa 20, 30, 50. Nashukuru.
Amina. Haleluya. Mpigeni makofi. Jacob, mpe na Jacob amalizie swali lake na Gladi atakuwa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Asante kwa leo, naona nimepata pointi nyingi, lakini ni sijaelewa kwenye kusave hela, maana siku moja mimi ninavyofahamu nilisave hela nyingi kidogo. Sasa shida ilipokuja ilizidi zile hela. Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa zilipozidi zile hela nikatumia zote, nikawa tena sina. Sasa hilo unanisaidiaje ili kwamba nivuke?
Amina.
Amen.
Haleluya. Naomba niajibu haya maswali machache afu Gladi atamalizia, dakika zimeisha. Nitaanza kwa rafiki yangu Yeshua. Amezungumza akasema kwamba tunaingia UE, yani mtu anakuja na shida. Haleluya. Afu nishatoa ile fedha. Wewe naye ni binadamu. Amina. Haimaanishi mimi kusema hivi ndo kiko hivyo hivyo correct, hapana. Utaangalia ile shida kama ni ya muhimu, na kabla hujatoa fedha tafakari namna gani ile fedha unaweza ukairejesha. Amina. Yani kabla hujatoa fedha yoyote kama ile ya kuwasaidia, manake kumsaidia mtu yoyote imeshaisha. Angalia namna gani utafix hilo gap.
Ni kweli utakuwa unafanya kitu kizuri. Kama umetoa, angalia namna gani utarudisha. Kwa hiyo ni muhimu kumsaidia mtu. Sijajibu lakini kiufasaha, ila pokea hivyo hivyo. Na yule pale nitamjibu kwamba hapa hajaona kitu imeandikwa emergency. Ni kweli emergency sijaiweka. Hii ni formula tu namna gani nimekuonyesha kwenye 100% unaweza ukagawanya fedha kwa mfumo huo. Lakini zipo formula nyingi. Kuna mwingine anatumia 20, 10 na 70. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaweza ukatafakari kwamba kumbe naweza nikafanya hivi na hivi na hivi na hivi, ukaongezea kitu cha kwako. Na pia hata emergency inaweza ikaingia kwenye 10% ya short term investment. Maana yake kusafiri, sio kila wakati utakuwa unasafiri, sio kila wakati utakuwa unahudhuria kwenye semina mbalimbali, kuna hela itabaki. Haleluya. Amen. Karibu Glad. Amen.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza hii inflow na outflow zinapatikana vipi? Alafu yani inakuwaje mpaka inatokea inflow inakuwa outflow imezidi inflow, maanake imeiba hela au inakuwa?
Amen. Mpigieni makofi. Na zawadi yake hapa. Amina. Kwa watu wanne ambao wameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kula zawadi kama hii. Ushawahi kula kama hii? Ina upako. Haleluya. Ameuliza kwa habari ya inflow na outflow. Napozungumzia kwa habari ya inflow, manake ni fedha inayoingia. Outflow ni fedha inayotoka. Kwa muda mwingine naweza kuzungumza inflow is like an asset, afu outflow ni expenses. Haleluya. Kwa hiyo ukisema kwamba inflow imezidi outflow, manake asset imezidi expenses. Nikizungumza kwamba inflow imepungua au imekuwa ndogo kuliko outflow, namaanisha ya kwamba asset zimekuwa ni ndogo alafu expenses zimekuwa ni kubwa. Sasa na mtu ukimpa labda 300,000 au elfu ngapi, kila akipita hapo Mwanjelwa kila kitu anataka anunue, kila kitu anataka anunue. Kwa hiyo unakuta inflow inakuwa ni ndogo afu outflow inakuwa ni kubwa. Maana zile variable expenses zinaongezeka mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiwa unaenda mjini kwenye maisha yako, jifunze kuandaa vitu na uende na fixed amount of money. Amina. Manake macho waga yanashawishi ufahamu au bongo na kununua, demand inaongezeka. Haleluya. Kama demand ikiongezeka, manake ndio yale matatizo yanakuja yanatokea, unajiuliza hii fedha nimeitumiaje? Haleluya. Na nitamalizia cha mwisho. Mfano kama hapa kuna bahasha tatu. Nitaomba dadangu hapa aisome afu uangalie.
Tasoma bahasha ya kwanza imeandikwa 20% long term investment. Bahasha ya pili 30% short term saving. Bahasha ya tatu 50% life expenditure.
Amina. Haleluya. Kwa hiyo ukipata ile fedha au nikikupa hata 10,000 hapa, ingiza kwenye huo mfumo kabla hujaipeleka sehemu yoyote, zigawanye kwenye mfumo wa bahasha. Na kama utahitaji maarifa zaidi, hapa nimetoa kidogo kuhusiana na eneo la biashara na eneo la uhasibu, eneo la fedha, basi utanitafuta. Naitwa Cleophas Elias Sanjo. Mungu akubariki. Na kabla sijatoka hapa, hebu fumba macho afu nyosha hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa neema, ninakushukuru juu ya vijana wa kike na wa kiume. Baba, ninaomba neema ya kumiliki fedha juu yao katika jina la Yesu Kristo. Na hii elimu uliyoachilia kwetu, Mungu, tukaitumia ipasavyo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Maana unasema ni wakati wa wana wangu kumiliki utajiri katika jina la Yesu. Baba, tembea katikati yetu, turithishe mali na tupe maarifa namna ya kutumia hizo mali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.
Amina, mshangilie Bwana.